Nifanye nini? Nafikiri hilo ndio swali kubwa gumu kwa wengi. Actually, mimi nasemaga tatizo la kwanza tulilonalo sio fedha. Tatizo la kwanza tulilonalo nifanye nini? Nakumbuka kama Mkristo hukuitwa tu kufanya kila kitu. Hakuna huyo mtu aliyeitwa yeye afanye kila kitu. Kwa hiyo kipo kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yako, alikuleta duniani kwacho. Kipo. Na hapa ndipo ambapo tunahitaji macho ya kimungu ya kuona vitu. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kule kwetu ninakoishi, vijana wanalalamika, walikuwa wanalalamika sana tu. Oh, ajira, ajira mzee, ajira, tupe tu hela, ajira hakuna. Sasa mimi nikiangalia pale nikaona kuna takataka nyingi sana. Hakuna utaratibu, hakuna mfumo wa takataka, zimezagaa kila mahali. Sasa wenzangu wanaona kitu cha kukimbia, kitu kibaya, lakini mimi nikaona fursa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumzie hapo. What do you see? What do you see? Unaona nini? Hivi unapotembea barabarani ukakutana na mwamba, unaona nini? Kwa sababu utashangaa, yupo mmoja atapita ataona huu ni mwamba wa kujikwaa, akwepe apite. Mwingine akifika pale atacheka. Sema, asante Yesu, ela. Anaona nini? Kwa hiyo mitazamo iko tofauti. Unaona nini katika mazingira uliopo? Na mimi siku zote huwa nasema hivi, changamoto, challenge unazoziona katika jamii, actually hizo ni fursa. Yaani hakuna changamoto ambayo sio fursa. Haipo. Taja mojawapo hapa. Yaani ukiitaja tu tutakwambia namna gani ya kugeuza iwe hela. Kila changamoto hela. Nikamwambia wale vijana, kwa jinsi takataka zinavyonikera kwangu, yaani mngetokea tu nyinyi mkasema tupe tu 10,000 kwa mwezi, tu tunakuja kwako angalau mara mbili kwa mwezi, mara mbili kwa wiki, tuchukue takataka tukatupe na mkokoteni, mimi niko radhi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaona hicho kitu kwamba tunaona takataka zimezagaa, lakini mtu anatokea katika hali hiyo hiyo. Mmoja akasema huku sio kwa kuishi bwana. Juzi mwingine nikasikia anasema huku sio kwa kuishi bwana. Nini? Ameona changamoto. Lakini mwingine anasema hapa ndio kwa kuishi. Kwa sababu gani? Ameona opportunity. Na hapo ndipo tunapotofautiana. Nikampigia tu mahesabu ya haraka haraka. Hizi nyumba zilizoko hapo ukosi nyumba 100 za watu ambao wanakereka na hii hali, ambao wako radhi wakupe 10,000 10,000. 100 tu. Elfu ngapi? 10. Alafu fikiria hivi, 10,000 10,000 mara 100 ni ngapi? 10,000 mara 100 ni 1,000,000. Sawa? Hizo nyumba 100 kwa lugha ya rahisi tu ni kwamba mimi ghafla tu nikaona 1,000,000 ile pale tap. Wewe unaona takataka? Nikaona nini? 1,000,000. Alafu nikasemaje? Sawa, unaweza kuwa busy na vitu vingine. Mimi sitabeba, shika mkokoteni. Wako wavuta bangi wengi hapa wanavuta. Nasema nitawasaidia. Unaenda unamwambia nataka nikusaidie wewe. Wewe nataka nikusaidie. Sina kazi, nakupa kazi. Kwa siku moja utazunguka nyumba hii na hii na hii, utachukua takataka utaenda kumwaga pale. Na wa pili. Kwa hiyo angalia, umemsaidia mtu akapata kipato. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi kwa mwezi nakupa laki. Ni hela nyingi sana kwa mtu ambaye ni jobless. Unanielewa? Na anafanya kazi sio full time. Anafanya siku 2 kwa wiki. Ukakamata mikokoteni Ukawalipa 200,000, watakubariki. Yaani wataona ni muujiza. Sawa? Unachukua milioni yako, unampa laki ngapi? Umetengeneza laki ngapi? What do you need else? Sijui kama mnanielewa. Yaani natamani tuwe na mtizamo chanya katika kuangalia changamoto. Kwa hiyo katika maisha, mazingira ulionayo, siku zote naomba ujiulize hivi. Je, na nimefanyia kazi hili. Napoongea na mtu amekuja ana shida au nimekutana na mazingira fulani ambayo hayapendezi. God, is there any opportunity around here? Ya kwa spirit ile ile ya kuwasaidia watu. Is there any opportunity? Kwa sababu wakati mwingine unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie kufunua vitu hivyo, kuzifunua hizo options, kufunua solutions za matatizo ya watu. Kwa mtu anakuja na kueleza shida yake, wakati unamhurumia unashangaa kuna hii lazima wengi mtakuwa mmepitia. Unaweza kuwa umekaa katika mazingira fulani, linashuka wazo fulani tu. Sijui kama kuna watu wamekutana na mambo. Yaani linashuka wazo alafu kwa muda unalifurahia. Unaona kama ndio solution ya matatizo ya watu, si ndivyo? Umeshakutana na kitu kama hicho? Mungu husema hivyo pia. Kwa hiyo ninakushauri hata ukitoka hata hapa, fikiria tu kule uliko. What are the challenges zinazofesi jamii yetu?